Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kindly, kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama video zangu ama kwa kutazama channel hii yangu ya Jairus Robert ambayo ninazungumza kuhusu mapenzi, mambo na kuchapana kuni, vile unaweza tunza relationship yako, vile unaweza tunza marriage yako, jinsi ya kuweza kumridhisha demu yako, jinsi ya kuweza kumridhisha husband ama wife ama boyfriend. Na ninaomba tafadhali uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video usiwachwe nyuma, ukuwe amongst the first people wale ambao wanakuwa notified. Una watch video kama imetoka jikoni, inakuwa uploaded hivi, na we unapata notification immediately, alafu unaanza kusikia raha, unaanza kupata kuelimika mambo moja ama mbili. Nina imani kuwa video zangu zinaweza kufahamisha watu kadhaa ama watu wengi kutokana na styles, maradhi ama njia ambayo unaweza kumridhisha mke wako ama mume wako ama boyfriend ama girlfriend. Na kama video una feel iko poa, weka thumbs up. Kama una feel video iko tamu zaidi, weka pale kama kwa comment, andika pale kwa comment. Kama kuna swali ambalo maybe ungetaka kuuliza ama ungependa nizungumzie kitu fulani, naomba tafadhali uandike pale kwa comment, nitaweza kupitia, nitaweza kuiona, sababu mimi huwa nakuwa nimeweka notification. Ukiandika comment ninapata, ukiandika comment ninaziona. Ninaomba tafadhali uweze kunipa support yako. The biggest support yenye unaweza ni show ni kwa kuwatch video zangu mpaka mwisho na kwa kuweza kuangalia hizo zinaitwa adverts, na uweze kusubscribe na uweze kuweka hiyo like mazee, ndio iweze kukuwa recommended to more people, au sio? Wacha niingie ndani ya topic. Nakwambianga kila wakati, raha ya kuchapana kuni, waulize wale wahusika. Na hakuna kitu tamu zaidi ya kuchapana kuni. Hata ukuwe na fedha kiwango gani. Mazee, unaweza kuwa uko na do lakini bado unapitia stress, depression. Juu pale kwa nyumba una do lakini ule jamaa hakufikishi kileleni, ama ule mwanamke hakupei kuma vile unataka my brother, hakuridhishi kileleni vile unataka my sister, lakini pesa unazo, so unabaki uko na pesa lakini hauna furaha. Uko na gari, uko na mansion, lakini hakuna furaha pale kwa hao. Unaelewa? So mambo hawezi bana, uweze hata ukuwe na jet, ukuwe na nini, bila kuni, asikudanganye mtu. Unaweza kuwa uko na pesa lakini bado utanunua kuma. Unaweza kuwa uko na pesa lakini bado utanunua mboro. Unaelewa hii kitu nasema? Nadhani unaelewa, nadhani unaninyita, nadhani unanipata bana, unanipata vizuri sana bana. Jinsi unaweza kudinya ule dem ambaye una feel ako na kuma kubwa, ule dem ambaye una feel ako na kuma kubwa kushinda mboro yako. Unajua kuna wale ambao ni maumbile tu, ama mboro yako ni ndogo kwake, ama kuna wale ambao hawajui kubana, na kuna wale ambao wameamua kucheza kama wao, wanatumia vibrator, wanatumia kukumba, wanatumia carrots, wanatumia zile vitu kubwa kubwa. Unajua the more unatombwa na unajitomba ama unatombwa na kitu ambayo ni kubwa, inazidi kupanuka. Sasa ikizidi kupanuka na usipofanya jambo kuhusu hiyo kuma yako, itabaki vile vile.
Ndio maana wanakuambia osha na maji ya baridi. Maji ya baridi inaweza kusababisha kuma yako ikarudi kukua ndogo. Lakini ukiwa unaosha na maji moto, ama wewe ni wa kudinywa tu na unawachwa hivyo, unawacha hivyo, mazee, itafika mahali watu wote waanze kukutoroka. Lakini ni jinsi gani mwanaume unaweza dinya dem ambaye una feel ako na kuma kubwa? Style ya kwanza ni doggy style. Positions. Kwa sababu ukiwa unamdinya dem kwa doggy style, akiwa ameinama amepigisha dogi, hii kuma yake ukuja inajibana kidogo, alafu kuma inakuwa imerudi nyuma, so kumfikia zile kona zake inakuwa rahisi. G-spot inakuwa imesonga pale karibu. Style ingine ni ile inakaa ni kama unataka, anakunja miguu zake zinakaa ni kama analeta kwa kifua chake, alafu unakuja anaweza alafu anaekelea hapa kwa bega yako. Huwa ninaita push up. Style nyingine ambayo unaweza tomba nayo mwanamke ambaye ako na kuma kubwa ni ile ya kijiko. Analala kwa ubavu, alafu we unakuja unaingia hivi, sababu yale makalio zimeshikana hivi, so ukiingia hivi inakuja inakuwa ni kama iko imeshikana, iko tight. Style nyingine ni ile ambayo analala kwa tumbo, alafu we unakuja kwa nyuma yake unamlalia juu yake, kitu inabaki iko tight. Na pia mwanaume wakati umemweka kwa ile position ambayo una feel kuma iko kubwa, unaweza kumtomba kwa sideways. Usiende direct inside at straight hivi, hautakuwa unafanya lolote, ila wewe hauta feel chochote, yeye hafeel chochote. Hapo atakuona wewe kama mtu ambaye haujui kudinyana, atakuona kama wewe mtu ambaye uko tu hivyo. Kitu ambayo unaweza fanya ni kumdinya kikona kona, unagonga on sideways, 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 up, down, kando kando, hivyo unaweza kumdinya na atafeel poa. Utapata hata yeye anafika kileleni, na hata pia wewe sababu unamgusa hizo kona kona, hizo walls zake, utaweza kumwaga sababu ya ile joto. Na wakati unamsugua hivyo kando kando, utaanza kufeel ni kama kuma yake inaanza kukua tight, sababu anataka kumwaga na anasikia poa. Na wewe kama ni mwanamke ambaye unanisikiza ama unaniwatch, jaribu uwezavyo uweze kukua mzoefu wa kuosha kuma yako na maji ya baridi. Maji ya baridi yatakusaidia. Na pia kama wewe ni mwanamke ambaye uko na maji mengi kwa mwili, pale kwa kuma unakuwa na inaitwa kuwa overweight. Jaribu kukuwa na kitambaa ambacho ni cha cotton kiko wet. So wakati kabla uanze kudinyana, unaweza ukajipangusa, alafu ndio mwanaume aweze kukudinya hizo sideways, kona kona. Sababu ikiwa kuma yako ni kubwa na alafu umekuwa na overweight, yani umekuwa na maji mengi, sasa ndio itakuwa mbaya zaidi. Naelewa? So unajaribu unapangusa, alafu pia kupunguza hayo maji unaweza kuwa unatumia kitunguu saumu kwa chakula, sio kuingiza kwa kuma yako, ila kutumia mdomo wako. Eza unaweza ikunywa, unaweza itafuna, ama upike kwa chakula, ukuwe mzoefu wa kukula chakula cha kitunguu saumu. Kitunguu saumu kinapunguza maji mengi kwa mwili. Nadhani kufikia hapo umeweza kuelewa ni jinsi gani unaweza dinya nayo dem ambaye unahisi ako na kuma kubwa. Na kama unahisi imekulemea, wewe wachana nayo, atapatana na mwanaume ambaye kuni yake inaweza kugusa kona zake zote. Sababu usipomfanyia ama usipomdinya design ambayo ataweza ridhika, utabaki ukidharauliwa, utabaki ukiongelelewa vibaya. Bro, mwanaume ni kujituma, mwanaume ni kujikaza. Kama unaweza jikaza ukang'ang'ana ukapata pesa, Mahali ambapo hapawezekani. Mbona usiweze kuiridhisha huyu demu jinsi ambaye hata yeye mwenyewe atashangaa umeweza kumridhisha vipi kama wengine wamelemewa. Umeelewa? Simazeni nakupenda. Nadhani hilo somo limeweza kuingia, ama mmoja, wawili, watatu wameweza kujifunza kitu kutoka kwa hili somo la leo. Shukran sana. Mwah. See you in my next video.